Ni katika jumba hili lililoko eneo la Kanaani mjini Machakos ambapo maafisa wa polisi wa kituo cha Machakos wamenasa zaidi ya mitungi sita zinazoaminika kuwa na kemikali aina ya ethanol ambayo hutumika kutengeneza pombe haramu. Yamkini wafanyabiashara wa pombe haramu walikodisha nyumba hiyo kwa sehemu ya kuishi na badala yake kuigeuza kiwanda cha kutengeneza vileo haramu. Kulingana na OCPD wa Machakos Emmanuel Okada, operesheni hii ya mchana wa leo ilidhihirisha ushirikiano wa aina yake kati ya maafisa wa polisi na umma katika jitihada za kukomesha utengenezaji pombe haramu nchini.
Kupitia kupashwa habari na wananchi, tuliweza kufanya operation ya polisi kwa nyumba ambayo ilikuwa inaonekana ni kama imetengwa. Wakati tuliingia kule ndani tukapata wale ambao walikuwa ndani, ambao walikuwa wametoweka tayari, walikuwa wana manufacture second generation alcohol.
Baadhi ya wakazi hawakukosa tabasamu wakisalia kufurahia juhudi za polisi hao katika vita hivyo baada ya msako huo, wakisema watazidi kutoa habari za ujasusi kwa idara ya usalama.
Na kwa hivyo wanashughulika na kuweza kufunja nyumba moja ilikuwa na pombe kiasi hakiwezekani.
Vifaa vya kumanufacture second generation alcohol ni kama alcometer ambao tumeipata moja na vifaa vingine kadha wa kadha wa kuweza kutengeneza pombe ya second generation alcohol. Vitu vyote tumevichukua na kuvipeleka kwa kituo cha polisi cha Machakos. Uchunguzi tumeanzisha na hivi karibuni wale washukiwa ambao wanatengeneza hii pombe ambao tunapigana nayo ambayo ni ya second generation tutaweza kuwatia nguvuni.
Hadi kufikia sasa hakuna aliyekamatwa kufuatia operesheni hiyo, kwani wanaoendesha biashara hiyo walikimbia kabla ya polisi kuwasili. Anthony Muthiani, Undugu TV.